Tutendea kila siku, utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Shukrani sana, na tumerejea tena, na nilikutangazia mapema kabisa kwamba bado tuko tuna majadiliano juu ya tofauti iliyopo kati ya dini na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunacho kijadili hapa wiki mbili mfululizo tumejaribu kuangalia hiyo tofauti iliyopo, na mimi wiki jana nilitupa swali ambalo liliendelea kujadiliwa kwa kina na ambasada mwenyewe, na nililiuliza kwamba namna gani kama kuna mtu anayetaka kujua zaidi ufalme, mtu huyo anaanza kujifunza kitu gani, na akatupitisha kwenye hizo concept tukaziacha njiani, kwa sababu lengo langu nataka watu waelewe kwanza hiyo, and then tuje tuifahamu hiyo historia yenyewe ya ufalme, alafu tujue nini ni nini. Mimi naitwa Alois Nyanda, kwa niaba ya wenzangu Emmanuel Makuliga yuko hapa na kuhakikisha basi mambo yako sawa, na tuko live pia YouTube huko kote unaweza kufuatilia matangazo haya. Karibu sana Dr. Godwin Gunewe, nakushukuru sana, asante sana kwa kuja.
Na mimi nashukuru sana pia Mungu. Asante sana pia kwa mwaliko.
Nimefarijika kukuona Jumapili ya leo tena.
Na mimi pia babangu. Yeah, of course tunafurahia ufalme, tunafurahia serikali. Tuko salama.
Na mimi nafarijika kwa sababu tunayemwamini Elohim, Elohim, Elohim Yahweh.
Ndiyo. Elohim, Yahweh Elohim. Mbabe mwenye nguvu, mfalme mkuu wa falme. Yeah.
Kuna swali ambalo nitatamani sana. Kuna siku wakati wiki iliyopita tunaongea hapa, tulijaribu kumtaja huyu Elohim, lakini ukawa nasema unajua jina ni wanamkosea kumuita jina dogo sana hili, iko namna ya kumuita.
Ndio. Yes. Yeah. Ya kumuita ni kweli.
Sasa muda unavyozidi kwenda huko mbele, nitatamani uje utusaidie kujua ukimuita jina gani hata yeye hutikisa kichwa kwamba yes, huyu kaniita katika jina langu.
Ndio. Yes. Kabisa.
Karibu sana Dokta. Asante sana, nimefarijika sana kwa nawe.
Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante na mimi pia.
Na swali lile lile ambalo niliacha la kuhusu ni namna gani mtu anaweza kujua sasa huo ufalme, tukaenda kwenye zile concept, tukataja concept kadhaa.
Ndio. Yeah, tulicheza na concept kadhaa na nafikiri la mwisho tuliishia kwenye ile concept inazungumzia habari ya worship. Nafikiri kitu kama worship, kuabudu.
Kuabudu.
Na watu wafahamu kabisa hizi ni dhana. Huwezi kujua elimu fulani kabla hujapata zile dhana muhimu, key concepts. Na hizi dhana walikopotosha watu wa dini, wamezipeleka kwenye dini, lakini hizi ni dhana za kiserikali, za kinchi, zinazotumika katika nchi za kifalme au monarchical countries au monarchical governments. Neno kuabudu sio neno la kidini, ni political term, neno la kisiasa.
Kuabudu.
Yes, linatumika katika nchi za kifalme. Yaani ni salamu ya rasmi ya mfalme. Kwenye nchi za kidemokrasia wana salamu yao, utakuta rais anapigiwa saluti mizinga. Kwenye nchi za kifalme ndio kuna hiyo neno kuabudu. Hiyo ndio salamu ya juu.
Kuabudu.
Maana unampa vitu vingapi? Viwili.
Kwa na kusujudu.
Kusujudu sasa ndio kuinama hivi na kutoa mzigo ule, ndio
Mtoa mzigo ambayo ni ile concept ile kuabudu kinachomstahili.
inaleta neno kuabudu. Kumpa mfalme kinachomstahili, tunasema worship, to give a king what is due to him, kumpa mfalme kinachomstahili. Usipompa unakata kichwa. Ndio maana tuliona wale mejai tunaita walikosea Kiswahili, wamesema neno mamajusi, hakuna sijui neno wamelitoa wapi, lakini wale ni wise men kutoka kule mashariki. Walipokuja wakasema, yuko wapi mfalme? Tumekuja kumwabudu, sio kumsujudu. Wamekosea chama cha Biblia. Where is he the king of Jews? We have come so that we may worship him. Maana tumekuja kumpa kinachomstahili mfalme. Unaona king, lakini wanasema tumekuja kuworship, kumpa kinachomstahili. Walipoingia kwenye nyumba pale, walifanya vitu vingapi? Viwili. Wakainama, wakasujudu, maana wakampa mzigo wake.
Wakampa kitu.
Na hiyo ndio inajumlisha vitu viwili, ndio vinajumlisha Ndio kuabudu. Hiyo ndio salamu ya mfalme.
Salamu.
Mfalme yote ana ale, wafalme wote wana, yani akili yao ipo kwenye mali. Ndio maana huwezi kwenda kwake bila kwa vitu, lakini
Na wafalme karibu wote ulimwenguni ni matajiri wa kutupwa.
ndio hivyo, kwa sababu yani heshima ya mfalme ni watu pamoja na utajiri alionao. Kwa hiyo ndio concept hasa za nchi za kifalme.
Na hasa ukiona hizi nchi zinazoendeshwa kifalme, utaona namna gani
Kumpata maskini ni ngumu kwa sababu heshima ya ufalme ni watu wake. Kwa hiyo na katika nchi za kifalme mara nyingi mfalme ndio anayewajibika kufanya maslahi au ustawi wa watu. Ndio maana yeye anaitwa Lord, maanake ni mmiliki wa watu na nchi. Nchi ya kwake, mtu ni wa kwake. Sasa mtu akiwa mgonjwa, akiwa maskini ni fedhea kwa mfalme. Na ndio maana ukitaka kugundua heshima mfalme, ukimtembelea kwenye kingdom yake, kitu cha kwanza unaenda kwa watu wake kwanza. Nafikiri unakumbuka yule malkia wa Kush wa Sheba alipotoka kule kwenda kwa Suleiman, kitu cha kwanza alienda kuangalia wafanyakazi, akakuta wanakunywa vikombe vya dhahabu, akasema come on, this is too much.
Haiwezekani kwa sababu
Akasema hata vile nilivyosikia. Yaani ukienda kwenye ufalme, kitu cha kwanza lazima wanakwenda kwa watu. Na ndio maana mfalme anahakikisha watu wake wanakuwa na welfare. Ndio maana ukiona vinchi vya kisultani vya kifalme hivi vina hela, ni vile watu wana maisha.
Karibu sana na nataka tuendelee na zile concept kwamba ni namna gani bado mtu ana uwezo wa kupambana kujua zaidi huo ufalme wa mbinguni.
Asante. Sawa. Concept ya mwisho nilikuwa sijaifafanua vizuri, tuliishia kwenye ile eklesia, ambayo eklesia wengi kwenye Biblia za Kiswahili wametafsiri kama kanisa na Waingereza wao wametafsiri kama church, lakini sio sahihi kutafsiri kama church au kutafsiri kama kanisa, kwa sababu namna ambavyo neno hili limepotoshwa ni tofauti na vile ambavyo lilikusudia tangia mwanzo. Sababu neno eklesia au kanisa sio neno la kidini, sio religious term. Ni neno la kisiasa linalotumika katika nchi za kifalme. Unajua katika nchi za kifalme na nchi za kidemokrasia kuna maneno yanayotumika. Kwa hiyo ukisema neno eklesia manake ni neno linalotumika katika nchi za kifalme. Na neno hili of course liligunduliwa na Wagreek, ni neno la kisiasa. Lakini pamoja na kugunduliwa na Wagreek, lakini asili yake ilitokea serikali ya mbinguni. Wagreek wao walipoligundua, lakini Warumi ndio wakaja kulitumia, kuliapply kwenye maisha yao. Sasa maana yake ni nini? Ni jopo la watawala waliochaguliwa na mtawala mkuu kumwakilisha mtawala mkuu. Ni chosen senate of kings or chosen senate of rulers who has been chosen by great king to represent the great king. Kwa hiyo mfalme mkubwa anawakilishwa na hawa wafalme wadogo. Kwa hiyo hawa wafalme wadogo, huyu mfalme mkuu anaita ndio, hii ndio eklesia yangu. Ndio maana nikatoa mfano juu ya kule Rumi walikuwa yupo mfalme mkuu anaitwa Kaisari. Kaisari ndo alikuwa mfalme mkuu. Kaisari haimaanishi kwamba ni jina la mtu, lakini ni cheo cha kifalme. Kwa hiyo huyu Kaisari alikuwa anatawala dunia nzima. Kwa hiyo alikuwa anawakilishwa na wafalme wadogo kama vile kina Herodi. Kuna Herodi wa Itulia, alikuwepo kuna Herodi Antipas, Herodi Agripa. Wote hawa ni wafalme wadogo waliokuwa wanamwakilisha Kaisari kule. Kwa hiyo hawa jopo lake wanaitwa ni eklesia yake. Ndio maana Bwana Yesu naye akasema na mimi nitajenga eklesia yangu, yani jopo langu la watawala wananiwakilisha. Umeona? Lakini jopo langu tofauti na jopo lile la Kaisari ni kwamba mila kwangu milango ya kaburi yani hayawezi kushinda, kwa sababu eklesia yangu mimi wakifa watakufa, lakini tutaendeleza tena utawala, hawatapotea, kwa sababu tutakuwa na maisha tena yanayoendelea. Tunakuwa na eternal life. Lakini wale wanakifa wanapotea. Ila mimi jopo langu la watawala milango ya kaburi haiwezi kuwashinda, maanake watakuja kufufuka, tutaendeleza tena utawala wetu. Kwa sababu concept ya eklesia ambao watu wanaomwakilisha mtawala mkuu ilianzishwa na mfalme wa mbinguni Yahweh Elohim mwenyewe.
Okay.
Yeye alitawala mbinguni, alipomuumba mtoto wake, alipomzaa mtoto wake jamii ya Adam, akamweka duniani. Kwa hiyo jamii ya Adam wote ni eklesia, tangia mwanzo ni eklesia ya mfalme wa mbinguni, maana yake ni jopo la watawala wanaomwakilisha mfalme mkuu. Kwa hiyo concept unaona ilianza kule mwanzo.
Okay.
Ya Wagiriki wakaja kuirudia, wakaitengenezea jina, Warumi wao ndo wakaja kuiapply na ikawafanya wakaweza kuitawala karibu karne 5. Inaitwa ecclesiastical political system. Warumi wanaielewa vizuri, ndio maana walipoanzisha dini ya Ukristo karne ya pili. Karne ya kwanza mfalme Yesu ameleta ufalme, karne ya pili walipoanzisha dini ya Ukristo, wao walikuwa na, kwa sababu walitawala dunia, kwa hiyo wakataka kutawala tena dunia kwa mfumo wa dini.
Ndio maana wakaanzisha nao mfumo wa eklesia kwamba kuna mmoja anakaa Roma, afu dunia nzima wanakaa wale jopo lake la watawala. Sasa kwa sababu wale wana agenda ya kiutawala. Sasa watu wengi wanafikiri labda ni mfumo wa kidini, lakini ile wao wanajua kabisa ecclesiastical political system inakaa namna gani. Na ndio maana dini ya Kirumi huwa haiwezi kutikisa kwa sababu wao wanatumia ule mfumo ule waliotumia miaka ya nyuma, ecclesiastical political system. Unampa mtu madaraka kwenye nchi yake, unakaa huku, kacha ile ya huku, unatulia, yeye mwenyewe huku yani unafanya mambo yako kupitia huyu mtu aliyeko huku. Ni mfumo ambao mzuri sana wa kunani, wa kwenye nchi za kifalme.
Kwa kutawala.
Inaitwa ecclesiastical political system. Sasa dunia imedanganywa juu ya makanisa yanayozagazagaya. Hii sio hivi. Wameumiza, ndio maana unaona hayana matokeo duniani. Na watu bado maisha hayapo.
Kwa kutumia mfumo huo ndio unaweza ukakuta kwa mfano Warumi unawaona ni kama hawayumbiki hivi sana.
Wataalamu sana wa hii ecclesiastical political system walitumia politically kabisa.
Ni wataalamu sana.
Wataalamu kwa sababu wameitumia karne 6 kuanzia mwaka kitu kama 27 mpaka mwaka mia kitu kama mwaka 27 kabla Kristo mpaka mwaka 400 kama 60 na kitu au 60 na kitu hivi. Unaona karne 5 nzima wameitawala dunia kupitia ecclesiastical political system. Kaisari hajafika kule nani Yerusalemu au Israel, lakini wanamtukuza kama mfalme wao. Sisi tunamtambua Kaisari kwa sababu ya mfumo ule kwamba ameacha jopo la wafalme wengine wanaomwakilisha mfalme mkuu. Kwa Warumi wamekaa kwenye hii game muda mrefu. Baadaye wakaja kusoma kwamba miaka inayokuja nchi hizi zitapata uhuru, hatutaweza kuingia territory zao. Kwa hiyo mwamba huyu Yesu anakubalika. Walipo mwaka ya pili ndio wakaanzisha kwa jina la Yesu ili watumie kuitawala dunia kupitia huu mfumo tena. Yes, kwa hiyo ni sasa wengine wakatengeneza, ndio kwa sababu wao ndio walitafsiri Biblia, wao wakaingiza vitu vingi. Warumi waliingiza vitu vingi sana ambavyo dunia hii imedanganywa sana. Yeah, kwa hiyo ni wakati ambapo Bwana Yesu amesema chochote kile ambacho mtakisikia kimefichwa basi kisemeni hadharani. Ndio maana ni wakati wa ufalme sasa tunasema vitu hadharani, tunaweka vitu hadharani watu wajue. Yes.
Lakini japo sio concept hii, niliwahi kuja na askofu mmoja hapa nikazungumza naye, ni mtaalamu, alivyosema ni mtaalamu wa tafsiri za Biblia, na akawa anajaribu kuzifafanua hizi Biblia akitoa mifano ya namna Biblia ilivyoandikwa.
Ndio.
Kwa hiyo akisema watu wenye maneno na uandishi wa Biblia wa kweli wanaojua original yake walionayo, basi wanasema Warumi wana hicho kitu, kwamba wakati naandikwa Biblia kule wakati wanakusanya kusanya hayo mataarifa, zile uhalisia wa original yale waliokuwa wanaandika wanazo. Sasa huyu alisema hivyo, wewe na
Labda nikupe tu kwa ufupi. Unajua Biblia ya kwanza kabisa ilikuwa ina lugha ya Kiebrania, ile Agano la Kale na Kiaramaiki. Kulikuwa kuna watu 70 walitafsiri, ikaitwa toleo la kwanza likaitwa Septuagint. Walipotafsiri Septuagint, ile toleo la kabisa OG lenyewe. Baadaye kwa sababu Warumi ndio walikuwa wanatawala kipindi hiko, ndio walikuwa kwenye platform, kwa sababu wao wamekaa kwenye game ya kiutawala duniani miaka mingi sana. Baadaye hili toleo sasa la Septuagint ndio likazaa matoleo matatu. Kuna toleo la kwanza Coptic, la pili Syriac, la tatu ni Vulgate. Unaona? Ehe. Toleo la Vulgate ndio lilitafsiriwa na brother moja wa Warumi wa Roma Catholic anaitwa Jerome. Sasa kulingana na ubabe wa Warumi wao, si unajua walipiga marufuku mtu kuna nini, ndio walipotafsiri, maana wao walijipa mamlaka kutafsiri Biblia. Hii ilikuwa huwezi kuipata hivi. Yaani ukikutana nayo una yes, nafikiri. Kwa hiyo ile Vulgate ndio ikawa walificha matoleo yote, kwa hiyo Vulgate ya Jerome ndio ikawa imetembea sasa, ndio ikazaa matoleo mengine. Kwa miaka ilivyozidi kwenda sasa, watu wakawa wanaenda kwenye lugha sasa za asili. Kwa sababu ukipata tu Biblia kwenye lugha ya asili, kwamba mimi unaona, mimi naenda kwenye lugha ya asili napata maana ya neno.
Wanatafsiri.
Na mimi si huyo anaweza kwambia mtaalamu, lakini hafanyi deep study. Yeye unajua katiba ukitafsiri Biblia ukitafsiri kwa mtazamo wa kidini, miwanze huwezi kupata kitu kipya. Hii ni katiba, sio kitabu cha kidini. Hii ni katiba ya nchi. Na ni wanasheria wa ufalme ndio wanapaswa kutafsiri. Ndio maana hata Bwana Yesu alikuwa anaulizwa maswali na wanasheria, unaona eh?
Ndio maana watu wengi wanafikiri labda mchungaji sio nani anaweza hapana, hii ni katiba. Katiba inatafsiriwa na wanasheria. Ndio maana tukiangalia wanasheria wengi walikuwa ndio wanampa changamoto Bwana Yesu. Sasa mwanasheria mmoja akamuuliza mwanasheria, wanasheria ndio walikuwa wanatafsiri, wana kaida kutafsiri katiba ya mfalme. Kwa hiyo na mimi ni mwanasheria, ndio maana unaona na kuchambulia kwa sababu nimejifunza monarchical law, sheria za ufalme. Kwa hiyo najua namna ya kutafsiri kwa, ndio maana hata hii ninakwambia neno ecclesia, hii ni deep study ya neno, unakwenda kwenye etymology, yani asili ya kwanza ilikuwaje ili neno. Ni neno sasa, kwa mfano kama woman. Watu wengi wanatumia neno woman kama ni mwanamke. Umeona? Lakini ukienda kwenye deep study etymology, asili ya neno hili utacheka. Neno hili asili yake ni womb, ni man with womb, woman, yani man mwenye tumbo la uzazi. Ndio wakatoa pale MBE, wakaandika neno woman, yani woman. Si unajua tumbo la uzazi linaitwa womb na man, yani kwa hiyo mtu mwenye tumbo la uzazi ndio anaitwa woman, ndio ikaja neno woman au female, maana yake ni fetus male, ni male mwenye fetus, mwenye tumbo la uzazi. Sasa lazima mimi ni mtaalamu wa etymology, najua elimu hii, ndio maana najua kuchambua na kwenda kwenye asili kabisa. Ndio maana nakwambia ile tafsiri yake ni hii. Neno kama remember, watu wanasema ni kukumbuka. Remember maanake member maanake ni kuwa mwanachama, re maanake kumfanya mtu kumrudisha kwenye wanachama mara ya pili, re maanake ni for the second time, kwa unamrudisha mtu kwenye kile chama mara ngapi? Ya pili. Ndio maana kumbuka maanake rudi kule ulikokuwa. Kwa hiyo ukienda kwenye etymology, kwa hiyo vitu hivi tunadadavua sisi wataalamu wa sheria hii ya ufalme. Ndio maana unaona neno ecclesia ukifanya deep study. Warumi kwenye theology walidanganya wakasema ni watu waliotengwa. Sio kweli. Hii ni mfumo wa kiserikali kwa sababu dunia imedanganywa sana. Na Warumi walichangia sehemu kubwa sana kuidanganya dunia kwa asilimia 99.9. Ndio maana dunia inateseka mpaka leo.
Lakini kwa hiyo tuseme kwa nini tunaamini kabisa dokta kwenye Kiebrania kama ndio kama
Ndio. Kiebrania kwa sababu ndio lugha iliyotumika kutafsiri, ndio lugha ya
kwani nani ambaye alikuja akaongea hicho Kiebrania? Kwa nini tunakipa authority?
kwa sababu sio tunakipa kia authority
Kama tunapaswaje kuamini kwamba ndio lugha ya asili ambayo ipaswa tuitumie kwenye Biblia?
na yes ndio,
Ziko indicators gani zinaonyesha hivyo?
kwa sababu wao Waisraeli ndio walikuwa wa kwanza kupata hizi revelations kutoka serikali ya mbinguni, na lugha yao ilikuwa ni Kiebrania pamoja na Kiaramaic. Kwa hiyo hata maandiko ya kwanza yote yalitoka kwao. Ndio maana unaona wao kwa sababu ya lugha yao, ndio maana unaona wana maendeleo makubwa sana ya kiteknolojia, ya kisayansi, kwa sababu lile wao wanatumia hii katiba ya ufalme kwa maneno yaliyoeleweka. Ndio maana unaona wao wana maisha, wana uwezo mkubwa sana kwa sababu wanatumia hii katiba kwa asili maneno. Sasa sisi aliyotafsiriwa yamechakachuliwa, ndio maana unaona hatupati nini matokeo makubwa. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wamepewa ufunuo huu. Ndio maana ukiangalia hata waandishi wengi asilimia kubwa sana ni Wayahudi, Waebrania waliopewa hii revelation.
Okay. Sawa, tuendelee na hizo.
Kwa hiyo kwa sababu yeye ni lugha mama iliyotumika tangia sasa, ukienda kwa sababu kuna sheria inaitwa law of the first mention. Ukitaka jambo lolote rudi, nenda kwenye chanzo ndio utapata maana. Yaani usihangaike Alois Nyanda ukaniuliza mimi eti nimesikia skendo hii kwa Alois Nyanda. Ukiniuliza mimi utakosea. Nenda kwenye source. Mwambie bwana Mtozi nimesikia hii hii. Yule atakupa taarifa sahihi kuliko ukienda pembeni.
Na ndio maana nakuelewa concept, mfano kwenye investigations, uweze kuinvestigate kitu wanakupa vitu viwili ama vitatu.
Ndio. Ndio.
Moja wapo wanakuambia kuna primary source na secondary source.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo lazima kabla yote rudi kwenye source, root yake.
Nenda kwenye root. Pale utapata ABC ya jambo lote. Kuliko ukienda pembeni utapeleka uongo tu. Yes, ndio maana unaona tunacheza sana na lugha asili kwa sababu kule ndio maneno. Alafu ile lugha ni tajiri sana. Hebrew language ni lugha tajiri sana. Yenyewe ina upana wa kuelezea mambo. Yes, kwa mfano wenyewe utakuta neno kama kuumba pale mwanzo aliumba, wametumia neno bara. Bara. Neno bara manake ni to create something out of nothing, ni kuumba kitu pasipokuwa na kitu. Ukienda neno asa manake ni kuumba kitu kwa kutumia kitu. Ndio maana pale mwanzo aliumba mbingu na nchi, Bereshit bara Elohim. Bara manake Wenye nguvu waliumba mbingu na dunia pasipokuwa na kitu. Unaona?
Mm.
Ukija kwenye asaa huku manake mwanadamu asaa manake walimuumba kwa kutumia material. Unaanza kuona?
Mm.
So unaona inavyojielezea vizuri. Neno Elohim unaona inajielezea vizuri kuliko ukisema neno Mungu, kuliko lugha zetu.
Mm.
Kwa hiyo ndivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana hasa ya eklesia, tuliishia kwenye eklesia.
Okay. Karibu sana kwa huo ufafanuzi.
Yes, kwa hiyo neno watu wafahamu kwamba neno kanisa ambao neno eklesia sio neno la kidini. Ni neno la kisiasa, ni ecclesiastical ni mfumo wa kisiasa ambao unaotaki kama mfalme anataka kutawala kwa eneo kubwa.
Mm. Lakini kuna siku hapo umekaa umetafsiri kuhusu na juu ya mwamba huu.
Yes, nitajenga eklesia yangu.
Mm. Mm, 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 mm.
Yes. Yeah. Nafikiri naweza nikaifafanua mbeleni ili tumalize kwanza hizi concept.
Sawa, karibu sana.
Yeah, kwa hiyo ili uweze kuelewa ufalme kwanza, concept nyingine ni lazima uelewe concept ya katiba, constitution. Sasa watu wengi hapa wanapata shida, hawaelewi vizuri. Wao wanafikiri kwanza hii haitwi Biblia. Yes, kuita Biblia ni makosa kwa sababu neno Biblia ni neno la Kigiriki, limetoka neno la Kigiriki, ni maana yake Biblion, maana yake kitabu chochote kinaitwa Biblion. Baadaye Wakristo wa Kirumi wa Kilatini wakaja kuita mkusanyiko wa hivi vitabu wakaita neno Biblia. Lakini ukisoma yenyewe ndani, ndio maana hakuna ndani humu sehemu iliyoandikwa neno Biblia. Wameandika kwenye cover la nje watu wamefoje, lakini ndani hakuna sehemu imeandika Biblia. Kwa hiyo yenyewe inaitwa kitabu cha sheria. Ndio maana alikuwa anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha sheria, Torah, sheria, kitabu hiki cha sheria. Sasa kitabu cha sheria cha nchi ni constitution, ni katiba. Any mother law of the land is constitution. What is constitution?
Mm, mm,
Constitution ni sheria mama ya nchi. Kwa hiyo Biblia sio kitabu cha Kikristo wala sio kitabu cha dini yoyote. Hii ni katiba ya nchi. Ni katiba ya ufalme wa mbinguni, imedisainiwa kutumika wapi? Duniani, kwenye ufalme wa mbinguni hapa duniani, ili iwaletee watu matokeo.
mm,
Ndio maana hii katiba ni kwa ajili ya kila mwanadamu, uwe mchawi uwe nani, lazima uipitie hii, ikupe adabu, ikupe maisha, ikupe mwongozo. Sio kitabu cha kidini. Kwa hiyo watu wa dini ndio wamepotosha, ndio wamekipa blind eye. Ndio maana leo akiona Muislamu anaogopa Biblia, anajua kitabu cha Kikristo, kwa sababu wao shetani aliwatumia kupotosha. Lakini kitabu kitakiwa kisomwe na kila mwanadamu, ni sheria kwa ajili ya maisha.
mm. Sasa mwingine atauliza vipi kuhusu Qur'an?
Hilo sasa mimi nisilizungumzie kwa sababu siko huko.
Kwa sababu kuna mwingine anaweza kusema vipi na yenyewe kisomo na kila mtu.
Yes. Yeah. Lakini mimi point yangu ni kwamba hii ni katiba. Kwa hiyo akija mtu wa Qur'ani akuthibitishie kwamba yenyewe ni katiba ya ufalme.
Mm.
Lakini mimi hii inathibitisha kabisa ni katiba ya serikali ya mbinguni, ni katiba ya ufalme. Kwa hiyo sio kidani. Kwa hiyo yenyewe ilitakiwa kuitwa katiba, constitution kabisa ya nchi. Sasa hii nchi zote za kifalme zinakuwa na katiba iliyoandikwa au isiyoandikwa. Sasa ufalme wa mbinguni wenyewe ina katiba iliyoandikwa, tunaita coded written constitution. Ni written constitution ambayo ni monarchical written constitution. Kwa hiyo ni katiba ya ufalme inaitwa monarchical constitution, katiba iliyoandikwa written constitution.
Okay.
Yes, kwa hiyo lazima waelewe kabisa hii ni katiba ya nchi. Kwa hiyo unapofungua hii Biblia, hii katiba ya ufalme, wajue kabisa ni katiba ya nchi. Neno Biblia sio neno sahihi kwa sababu ile ya historia yake, ili iweze kusomwa na watu wote. Na hiki ni neno la mfalme. Na mara zote katika katiba za nchi za kifalme sheria hazitungwi na wananchi, zinatungwa na mfalme mwenyewe. Ndio kanuni za nchi za kifalme. Mfalme anachosema ndio kinakuwa sheria. Whatever the king says becomes a law. Kwenye nchi za kifalme. Kwenye nchi za kidemokrasia katiba inatungwa na wananchi, kwa sababu neno demokrasia ni serikali iliyotungwa na wanadamu, kina Aristotle, kina Plato.
Mm.
Neno democrat maana democrat manake ni demo, manake ni watu, krata manake ni authority, ni mamlaka ya watu. Ndio maana democracy manake is government of the people, by the people, for the people. Lakini kingdom is government of the king, by the king, for a king. Ndio maana hii katiba ni neno la mfalme, ni neno la Yahweh Elohim, na chochote anachokisema Yahweh kinakuwa sheria. Mfalme akisema kuanzia leo mnatembea uchi, inakuwa sheria, huwezi kupinga. Ndio hiyo iko hivyo, kwa sababu yeye ndio mwenye nchi. Kwa hiyo hii inaitwa katiba ya ufalme. Nafikiri concept muhimu sana, watu wa dini wamepotosha, wameikipeleka. Ndio maana ukisoma vizuri utasikia mwanasheria akaenda akamuuliza Bwana Yesu. Unaona? Wanasheria ndio walikuwa wanasheria zama za ndio walikuwa wanatafsiri, wanatoa interpretation. Kwa sababu hii ni katiba, sio kitabu cha kidini. Ndio maana mchungaji yote, sio nabii, sio nani anayekwambia hana uwezo.
Ndio maana unaona wote unakuta wanatafsiri kila moja mpaka wanazaa madhehebu mengi, dini nyingi, madhehebu mengi, kwa sababu kila mmoja anakwenda kivyake. Na hii katiba huwezi kuitafsiri bila kuwa na mtazamo wa nchi za kifalme. Ndio maana wazungu kama Wamarekani wametuletea dini nyingi na madhehebu mengi, kwa sababu wenyewe wamekuwa katika nchi za kidemokrasia. Sasa mtu aliyekuwa kwenye nchi za kidemokrasia hana concept ya kingdom. Kwa akitafsiri anatafsiri kama vile dini, kwa sababu hii msingi wa kuitafsiri hii ni mfalme peke yake ndio anayetupa tafsiri. Ndio maana Bwana Yesu alipokuja akanasema, nimesikia ikisemwa hivi, sasa mimi nawaambia. Unaona mfalme mwenyewe anatafsiri nini katiba yake hapa. Kwa hiyo ndio maana kuna elimu inaitwa hermeneutics. Mimi nimekuwa professor wa hermeneutics miaka mingi sana. No, na kama watu wajue kabisa mimi nina PhD 5 za theology. Kwa hiyo nimebobea kwenye eneo hilo, ni hatari yani. Kwa hiyo nikaona kabisa hii ni elimu ya uongo. Hermeneutics mimi yenyewe sio, ni science na sanaa ya kutafsiri maandiko, lakini hakuna mwanadamu anaweza kuhangaika kutafsiri maandiko. Kwenye nchi za kifalme anayepasa kusema nini alikusudia kuandika ni mfalme aliyetunga nini? Sheria. Ukienda kwenye nchi za kidemokrasia, ukitaka kujua maana ya neno ya sheria kwenye katiba, maana yake lazima ukaone wananchi wenyewe, kwa sababu ndio waliotunga nini hiyo katiba. Ndio maana tunaona wana sheria. Lakini kwenye nchi za kifalme huwezi kutafsiri kitu wewe, ni lazima umuulize mfalme, hapo ulimaanisha nini? Na ndio maana Bwana Yesu akaja, Musa alipewa sheria zile, lakini neema na kweli, ile right interpretation ya sheria ilikuja kufanywa na mfalme Yesu mwenyewe.
Mimi ziko concept, yani unajua nakuelewa, najaribu kuelewa kwa maana ya namuona kuna eneo Yesu
Yeah. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
anasema, anaulizwa pale kwamba bana vipi eti na sisi tulipe nani?
Iko vipi?
Tulipe ushuru, tulipe kodi.
Yes.
Aulizwa mna nini? Wewe hiyo shilingi geuze hivi. Alipogeuza hiyo akamwambia na kichwa cha nani hiki? Ina kichwa cha Kaisari.
Basi
Kwa hiyo maana yake Yesu ukimsikiza kivivu unaweza sema maana yake anajaribu kukuambia, anajaribu kukuonyesha pale kwamba sikiliza wewe, hii nchi ina utaratibu, ina sheria.
alikuwa na tafsiri maisha. Ina sheria zake. Na nchi yangu ina sheria zake, ina miongozo.
Ukitaka ina sheria zake. Kwa hiyo hebu jaribu kuzingatia.
Ndio maana alipokuja anasema nimesikia imenena kwamba mpende jirani, mimi nawaambia hivi. Unaona mfalme hapa ndio anatoa tafsiri ya katiba yake, kwa sababu yeye ndio mwenye idea, alimaanisha nini.
Ana tafsiri.
Ndio maana usikurupuke kujifanya una tafsiri hii. Unatakiwa kutembea mle mle, unachotakiwa kutembea unatembea mle mle. Kwanza unaangalia asili ya neno lilimaanisha nini. Roho Mtakatifu anakusaidia, kwa sababu baada ya mfalme Yesu kuitafsiri akamleta msaidizi mwingine ambaye ni mfalme Roho Mtakatifu. Huyu amekuja kwa ajili pia kutupeleka kwenye, anasema anatuguide into the whole truth, anatupeleka kwenye right interpretation. Ndio maana mimi natumia uzoefu wa lugha pamoja Roho Mtakatifu ananipeleka kwenye the whole truth. Ananipa hili iko hivi, ananipeleka kwenye historia. Watu tukikaa kabisa utakuta ananiambia hebu neno hili nenda kwenye historia, tafuta hiki hiki. Unaona kabisa unakwenda na kweli nikienda kwenye Kigiriki nakuta wow, kumbe liko hivi usi. Unaona, kwa hiyo anakupa tafsiri halisi. Kwa hiyo ndio maana watu wa dini wasipoteze muda kupoteza muda kwenye kuhangaika na hii. Hii ni katiba ya nchi ya watu. Kwa hiyo mpaka wao wanatakiwa kuachana na hii katiba, wanatakiwa wadili na vitabu vyao wenyewe wavitunge, lakini hii ni katiba ya nchi, sio katiba. Na naomba watazamaji mfahamu hii ni katiba ya nchi ya ufalme wa mbinguni. Sio kitabu cha dini yoyote. Hii ni katiba. Kila mwanadamu anapaswa kusoma katiba ili impe maisha, impe hekima, impe miongozo. Kwa hiyo ni shetani tu alitumia hizi dini kwa ajili ya kuweza kuibaka hii katiba na kuanza kufanya kama wanao ndio wanaimiliki, lakini hii ni katiba ya nchi ya ufalme. Ya, kwa hiyo yes, naomba twende sasa kwenye neno lingine, neno Lord.
Okay. Yeah, okay.
Neno ili uweze kuelewa ufalme lazima uelewe neno Lord maana yake nini. Kwenye nchi za kifalme mfalme ndio anaitwa Lord. Lord ni neno la Kiingereza, Kiswahili umetafsiri bwana, sio neno zuri sana bwana, kwa sababu hata wanawake huwa wanaita wanaume ni mabwana zao kwa maana ya wamiliki, lakini kwenye concept ya ufalme neno Lord maana yake ni owner, mmiliki. Ndio maana landlord maana yake land owner. Mtu yote anayemiliki nchi na watu ndio anaitwa Lord. Ndio maana mfalme yote anaitwa Lord. Ndio maana Bwana Yesu naye anaitwa Lord, kwa sababu yeye ndio aliyeumba mbingu pamoja na wenye nguvu wengine wale wawili, Baba, Mwana na yeye na Roho Mtakatifu, wote wameumba mbingu na dunia. Kwa wale ndio wamiliki. Alipokuja duniani amekuja kama mmiliki wa nchi aliyoiumba. Yes. Kwa hiyo neno Lord ni neno linatumika katika nchi za kifalme, sio kwenye dini. Lakini kuna neno lingine linatumika linaitwa Rasha Scepter.
Kwenye Kiswahili wamekosea, wametumia neno fimbo ya adili, lakini inaitwa Rasha scepter, maana yake ni fimbo ya kifalme. Unajua kuna stick na scepter. Scepter ni fimbo ya kifalme ya haki. Kila mfalme huwa lazima awe na fimbo. Ukisoma labda Zaburi ya 45:6, tunaweza kusoma au watasoma kwa mwingine
Sawa, unaweza okay, kwa maana ya
anasema fimbo yako, fimbo yako ya haki. Kwenye Kiingereza wametumia neno zuri sana, Rasha scepter.
okay, tuendelee.
Kwa kila mfalme lazima awe na fimbo. Hii inaitwa fimbo ya haki. Kazi ya fimbo hii, fimbo hii ndio kama vile ni yardstick au benchmark ya kupima haki. Kwa hiyo ukiwa mwenye haki, kwa mfano umempelekea kodi yake, mfalme anakupiga na ile fimbo kuonyesha kwamba umestahili, wewe ni mwenye haki, umestahili kula marupurupu ya nchi yangu kwa sababu umeleta kodi yangu, umeleta malimbuko, umeleta matoleo. Yaani ukifanya
Zaburi ngapi? Ilikuwa Zaburi ngapi ile?
Zaburi ya 45:6. Lakini kwenye Kiingereza wameelezea vizuri, Kiswahili cha Biblia wamechakachua.
Wame tofauti.
Ila Biblia tuliotafsiri hii iko vizuri, imeeleza vizuri zaidi.
Okay.
Yes, kwa sababu tumetoa kwenye lugha za asili. Yenyewe inaitwa fimbo yake. Mfalme yote anakuwa na fimbo. Kazi ya fimbo ile ni inaitwa lasha scepter, ni fimbo ya haki. Maanake ili mtu aonekane kuwa mwenye haki lazima anyoshewe ile fimbo. Ndio maana Esther alipotaka kuingia kinyume na taratibu alinyoshewa fimbo, maana kuonyesha haya, msimu huyu ni mwenye haki. Yaani kazi, mtu hata akitaka kuuliwa au akitaka kuonewa au chochote, mfalme akinyosha watu wanaacha, kwa sababu mfalme anatangaza huyu ni mwenye haki. Kwa ukipeleka ukainama pale ukamfalme afu ukapeleka kodi yake, kitu cha kwanza anakugonga na ile fimbo kuonyesha wewe ni mwenye haki, unapaswa kula bata kwenye nchi yangu. Na utakuta mfalme anaweza kukupa maeneo makubwa sana ya kulima kwa sababu umetimiza haki za kifalme. Kwa hiyo ndio maana zote ni concept za nchi za nini? Za kifalme. Sio issue ya kidini hapa. Watu wa dini wamepotosha tu, lakini hakuna issue ya dini hapa. Lakini pia kuna concept moja inaitwa throne. Wagiriki wao wanatumia neno thronos. Hiki ni kiti cha kifalme. Rais hana throne.
Sasa ile ni nini?
Ile ni kiti cha kiraisi kwa sababu hii throne ni neno linatumika kwenye, unajua democratic country na monarchical countries ni nchi tofauti, concept tofauti. Ndio maana huwezi kupeleka, ndio maana rais huwezi kumwabudu kwa sababu ni concept haipo kwenye nchi za kidemokrasi. Ila mfalme unafanya nini? Unamwabudu kwa sababu ni concept zinatumika katika nchi za kiraisi.
Unamwabudu.
Mfalme huwezi rais huwezi kumsujudia, ni kosa, kwa sababu kwenye nchi hizo hakuna iko kitu, ila iko kitu kwenye nchi za kifalme. Kwa hiyo kwenye nchi za kifalme pia kuna kitu kinaitwa kiti chake kinaitwa throne au thronos kwenye Kigreek umetumia neno. Neno thronos maana yake ni kiti cha kifalme cha mfalme. Ni kiti maalum ambacho kinaonyesha kwamba huyu ni kiongozi na ni mfalme halali ambaye anayesimamia na ndio mwenye nchi hii. Ndio umeona. Kwa hiyo ndio maana anasema kiti chako cha kifalme. Kiswahili wameandika neno enzi, kiti chako cha enzi. Neno enzi nisingelipenda zaidi kwa sababu linachanganya watu, lakini wametumia hivi kiti chako cha kifalme. Ndio neno halisi zaidi, neno sahihi zaidi. Kwa sababu watu wa dini walipotafsiri wametafsiri kidini sana hii Biblia ya chama cha, ndio maana unaona haileti utamu, lakini ni kiti cha kifalme. Throne ni kiti cha kifalme. Ukiona neno throne tu ujue kabisa ni kiti cha nini? Cha kifalme. Maana yake ni kiti cha kiutawala cha kifalme. Lakini pia kuna neno lingine linatumika linaitwa temple. Wengi wametafsiri neno hekalu. Watu wengi wanafikiri hekalu ni neno la kidini. Hapana, hilo ni neno la kisiasa. Nyumba yoyote anayokaa mfalme tangu enzi ile inaitwa hekalu, temple. Sasa wao wamesema hekalu wanatumia kama nyumba za kidini. Hapana, hekalu ni nyumba ya mfalme,
Kwa hiyo hekalu pia sio kanisa, kwa sababu kuna maeneo inaonyesha kwamba
sio kanisa. Kanisa ni watawala watu wenyewe. Yaani mimi kwa mfano
kwa hiyo hekalu la Suleimani sio kanisa.
lile lilijengwa kwa sio kanisa wala sio, ile ni jumba la kifalme lilijengwa kwa muongozo wa jumba lile la serikali. Musa alielekezwa sawa sawa na ilivyojengwa jumba la kifalme la wapi? La mbinguni. Kule mbinguni lile temple lilipo kule ndio lile Musa alipewa maelekezo vile vile naye kujenga kama vile mbinguni ndio alijengwa pale duniani jinsi vilivyokaa na kule vile vile. Kwa mfano pale mbele alisema kuwepo na bahari kama ya kioo, na kule serikali ya mbinguni temple ya mzee nayo kuna bahari kabisa ya kioo. Yes. Kwa hiyo ilikuwa ni nyumba ya mfalme wa mbinguni, wameamua kwa muda mfupi kuihamishia kwa mfano hapa duniani ili watu waingie pale. Lakini baadaye ile nyumba ikawa haina umuhimu tena, ndio maana hekalu Bwana Yesu ile pazia likapasuka kuonyesha kwa sasa kuanzia leo sasa watu hawatakuja kwenye mahekalu haya. Anasema hamtanitafuta Yerusalemu wapi? Waabudu halisi watamwabudu Baba, watampelekea kinachomstahili Baba katika roho na nini na kweli, popote atakapokuwepo. Yaani atapeleka worship yake katika roho na kweli. Katika roho manake ni kwamba msingi utakuwa kutokea wapi?
Ndani. Lakini katika kweli maana yake katika right interpretation, katika tafsiri iliyo sahihi, sio tafsiri ya majengo hii. Anasema na saa ipo na saa inakuja kuwa waabudu halisi, maana yake wale wanampa Baba kinachomstahili vitu vingapi? Viwili.
Kwa masinagogi.
Hii ilikuwa ni manyumba ambayo yalikuwa yote haya ni tempo ndogo, ni mahekalu madogo. Wenzetu walikuwa na hekalu kubwa ilikuwa inapatikana Yerusalemu. Alafu kwa sababu ilikuwa ni ngumu kwenda mara kwa mara, kwa sababu ni mbali, pembeni huko walikuwa wanajenga mahekalu madogo, ndio walikuwa wanaita masinagogi, kwa ajili ya kutolea yale zile sadaka za makafara ziwasaidie. Ila mwisho wa mwaka ndio walikuwa wanakwenda, kulikuwa na sherehe kama tatu, walikuwa wanakwenda makao makuu. Sasa zote hizi ni nyumba zilikuwa zimetengenezwa kwa mfano tu. Yes. Lakini msingi hasa haukuwa huu, msingi ulikuwa ni kurejesha ufalme sasa. Na ufalme huko ndani yetu.
Okay.
Bwana Yesu akasema ufalme utakuja lini? Akasema ufalme hauji kwa kuchunguza, kwa observation, ufalme uko ndani. Sasa hivi kingdom iko ndani yetu. Ni sasa uraia wako wa Tanzania, uraia wako unaweza kuona wewe. Zile ni pepa tu, lakini uraia uko wapi? Ndani. Yaani unasema mimi Mtanzania, umeprove vipi? Yaani ni kitu kiko wapi?
Ndani. Akionekani.
Hakionekani.
Hauwezi ukasema mimi nenda kaniletee uraia.
Hamna. Wao hawezi kusema eti huyu ni Mtanzania kwa kumuona. Kwa sababu ya zile kacha tu, lakini kwa asili akienda kwenye kacha nyingine huwezi kujua kama Mtanzania, kwa sababu uraia, citizenship iko ndani. Ndio lazima ufalme uko ndani yenu. Ya, kwa hiyo temple ni nyumba za wafalme. Sasa watu wa dini wametupiga pia. Umeona, wamechukua kitu cha mzee yani watu wa dini wamechukua hizi concept kwa ajili ya kujipa uhalali. Wakachukua hata hii katiba kuonyesha kama ndio kitabu chao ili kujipa uhalali, kwa sababu ni kitabu kinachokubalika. Kwa hiyo wakajipa uhalali kuonyesha kwamba ni wa mzee. Ndio maana Bwana Yesu aliwaonya, akaambia ole wenu nyinyi Mafarisayo na Masadukayo, mmeketi kwenye mlango wa ufalme, nyinyi hamuingii na mnawazuia watu fanye nini? Kuingia. Kwa sababu unakuta kuna mtu anatajataja habari za Mungu lakini hayupo, ila kwa sababu watu wanamjua, wanasikia huyu ni mbabe mwamba. Kwa hiyo ndio maana dini haziwezi kumsaidia mtu, dini ndio zinazo block watu kuingia kwenye ufalme.
Kwamba
Naomba mniwe radhi watu wa dini, sio kwamba ninawasema au nawaonea, lakini imefika wakati lazima injili ya ufalme ihubiriwe ukweli.
mnazuia.
Na ndio maana Bwana Yesu aliyotaka kumletea figisu zote walikuwa ni watu wa dini. Watu wengine walikuwa hana shida na mfalme Yesu. Watu wa dini walikuwa wanapata shida, wanaona wivu. Kwa sababu kingdom ikishuka hakuna dini inaweza kusurvive. Sababu yale ni mamlaka ya kiserikali ya kinchi, na watu hiki ndio kitu chao halisi kiko kutokea ndani. Ndio maana kuna saizi nafundisha ufalme, kuna watu wananielewa, raia wananielewa sana. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anaambia hiki ndio chenyewe. Lakini dini kuielewa ngumu. Dini kila mtu atakuja na matakataka yake. Akija Mpentekoste atakuja na mafundisho ndani humo humo. Yaani kila mtu sasa unasema hivi, yaani unakuwa confused. Atakuja Msabato, atakuja Mpenonite, atakuja Mluther, atakuja unakuta vitu vinatuchanganya, lakini kingdom imenyoka namna hii. Yaani unasikia ndani wow, hiki ndio chenyewe. Yaani unasikia Roho anakuambia hiki ndio chenyewe. Utumii nguvu. Yes. Naomba mniwe radhi watu wa dini, ni lazima niseme hii kwa sababu ndio ukweli wenyewe na ndio ukweli ambao haujakuwa tested. Habari za ufalme ndio elimu peke yake, ni taarifa ambayo haijawahi kuishi, watu kuijua, kuiishi. Inakuja nyakati za mwisho namna hii. Kwa ajili watu wa dini walitangulia kwa ajili ya kulipress kingdom. Sasa kichenye kitu chenyewe kinakuja. Kwa hiyo hichi kitu kinakuja na hakuna dini inaweza kutoboa ndani ya ufalme.
Okay.
Yaani ngumu sana, kwa sababu dini ni serikali ni kitu kingine na kikundi cha vikundi hivi ni kitu kingine. Serikali ina power. Ufalme una jeshi, una mamlaka, ndio ulioumba kila kitu duniani hapo. Kwa hiyo huwezi kupambana nao.
Okay.
Yes.
Hiyo concept nyingine hiyo. Na unajua si interfere sana kwa sababu ni hizo concept na nazisikiliza concept za ufalme.
Ndio. Ya, kuna concept nyingine, concept ya utoaji kwenye nchi za kifalme. Nchi za kifalme kuna kitu kinaitwa Lord's Levy au kodi ya Bwana. Naomba usome kwenye Hesabu 31.
Lakini hii tofauti na ile ya kwenda kusujudu na kutoa. Sababu kuna
Yote hizi ni kitu kimoja, ndio inaitwa kuabudu, kumpa mfalme kinachomstahili, vitu viwili. Yaani kuabudu ni concept, ni worship, ni kumpa mfalme vinavyostahili. Maana yake ni kumsujudia. Unapoenda nyumbani kwake lazima kwanza usujudu, au unapomwona mfalme amepita ni lazima umuinamie. Umeona? Lazima yaani akipita mfalme wenzetu wa Nigeria, ukicheki filamu za Kinigeria zile za kichifu, unasikia wanainama chini, unasikia igwe. Wafalme wote ukienda, hata sisi machifu wetu, ukiangalia chifu wa Usukuma ilikuwa ni hivyo hivyo, lazima uiname.
Sujudu.
Lakini ukienda kwenye nyumba yake pale sasa lazima uende na kitu. Utaenda kwanza na kodi yake, ndio inaitwa Lord's Levy, kodi ya Bwana. Au utaenda na malimbuko, kwa sababu mfalme ndio anayepaswa kuonja mazao ya nchi yeye kwanza kabla hujakula.
Ni kosa kisheria kula kabla mfalme hajakula, lazima umpeleke kidogo ili akaonje. Lakini pia kuna ile kama unaenda kuna kesi labda kuna issue yote unaenda nayo nje ya kupeleka kodi yake au malimbuko, maana lazima uende na kitu.
Okay.
Kwa hizo zote nafikiri nishazielezea. Lakini concept nyingine ni concept ya neno la inaitwa righteousness and justice. Kwenye Kiswahili cha chama cha Biblia, kwenye Biblia wamekosea, wametafsiri neno haki, haki, haki na hukumu. Hili ni kosa. Neno righteousness na justice ni maneno muhimu sana kwenye nchi za kifalme, na ndio yapo kwenye Biblia. Naomba nisomee, una Biblia ya New American Standard Bible? Ngoja nisome hapa nayo. Hii Psalm 89:14, Zaburi ya 89:14. Naomba nisome kwenye Biblia ya Kiingereza ya New American Standard Bible. Wamesema hivi, righteousness and justice are the foundation of your throne. Unaona maneno hayo yatumika?
Rudia.
Righteousness and justice are the foundation of your throne. Unaona limetumika neno throne. Justice na righteousness ndio msingi wa kiti chako cha nini?
Righteousness.
Cha kifalme, cha kiutawala. Maanake msingi wa kutawala wa serikali ya mbinguni, wa mfalme wa mbinguni, Yahweh Elohim, yeye msingi wake anatembea na righteousness na justice. Righteousness ni nini? Ni pale mtu anapotembea, raia wa ufalme anapotembea na sheria za nchi. Unapotembea na sheria za nchi ndio inaitwa righteousness. You do right. Unatembea na sheria za nchi. Ni kitu cha kisheria iko, sio kitu cha kidini. Ndio maana haki, neno haki sio kitu cha kidini, ni kitu cha kisheria. It's a legal term. Ndio maana watu wa dini wakisema hii, kwa sababu kwenye dini hakunaga haki. So kile ni kikundi, kikundi hakinaga haki. Haki inatolewa na nchi. Ndio maana hata wenye dini mkigombana mnaenda kwanza ili kupata haki, mnaenda kwenye nchi.
Ndio maana wakipigana pigana hapa
Lazima laende kwenye nchi, kwa sababu kwenye dini hakunaga haki.
lazima waende serikalini.
Ndio maana hakuna kitu kibaya kama kukaa kwenye vikundi vya kidini.
Unamaanisha nini?
Nitafafanua mbeleni huko. Kwa sababu neno haki halitolewi na dini, inatolewa kwenye nini? Kwenye nchi. Sasa na hii kwa sababu ni nchi ya kifalme, anasema hivi, righteousness and justice are the foundation of the throne. Maanake righteousness ni kutembea na sheria za nchi, justice ni pale serikali ya ufalme inapokupa tuzo kulingana na jinsi ulivyotembea kwenye nchi. Kwa hiyo justice inafanywa na serikali, righteousness inafanywa na nani? Na raia wa nchi, ndio kwenye nchi za kifalme. Sasa mzee wa mbinguni anasema hivi, mimi msingi wangu wa kiti changu cha kiutawala nikikaa, mkija pale ninachoangalia ni righteousness na justice. Ndio foundation yangu ya kiti changu cha kifalme, kwamba nitahukumu kulingana na namna ulivyotembea na nini na sheria za nchi, na mimi nitakureward justice sawa na jinsi ulivyotembea kwenye sheria za nchi. Ndio maana hata mambo watu wengi unakufa wanaomba eti wanasema wanaomba.
Okay.
Kuomba hapana, wanapeleka, lazima kupeleka petition. Unapeleka dai kwamba nimetembea na kanuni na sheria sijapata nani, mzee anakureward kulingana na righteousness yako, ndio anakupa justice. Neno hilo la msingi. Lakini pia kuna neno pingine ni petition, ambao wengi wanatumia neno kama maombi. Neno maombi sio neno zuri na halijatolewa tafsiri nzuri sana. Neno petition, wazungu wenzetu wametumia neno, Waingereza wametumia neno prayer. Prayer pia ni neno la kisheria, sijui kama unafahamu hiko kitu. Ukienda kwenye dictionary ya sheria, neno prayer lipo. Prayer ni neno la kisheria, sio neno la kidini. Ni neno la kisheria. Sasa prayer na petition yote haya ni maneno ya kisheria. Prayer kwa mfano, labda hakimu anakuhukumu anakuhukumu labda ukafungwe miaka 20. Una uwezo wa kufanya prayer. Yaani una uwezo wa kumwambia akupunguzie. Kile kitendo cha kupunguza ndio inaitwa prayer.
Sio, lakini lugha hizi zinaweza kuwa za kitajiri sana.
Muulize mwana.
Inaweza kama labda
Yes, sasa sisi watu wa dini, sisi watu wa Kiswahili ndio tumepotosha. Ndio maana watu wameweka neno maombi. Neno maombi, kuomba ni begging. Yaani kupata kwako kunategemea huruma ya mtu. Kwenye nchi haupewi kwa sababu ya huruma, kwenye nchi unapewa kwa sababu unastahili haki. Ndio maana tunadai barabara hii itengenezwe kwa sababu tunatoa kodi, sisi tuna haki kisheria katika nchi. Ndio maana neno petition ndio neno sahihi zaidi. Kwa sababu neno petition neno la kisheria. Ukimuuliza mwanasheria yote atakwambia neno petition manake ni petition ni document maalum inaandikwa kwa ajili ya
kufile.
kutengeneza hoja kwamba huyu mtu anastahili haki, amenyimwa haki yake. Ndio maana neno petition, na ukiangalia Biblia zote za Kiingereza kama New American Standard Bible wametumia neno petition. Hata Biblia Za asili kabisa Kigiriki na Kiebrania, maneno yaliyotumika mle ni petition. Kwa mfano angalia hapa, ukisoma Samueli wa kwanza 1:17 Biblia ya Kiingereza New American Standard Bible inasema hivi, then Eli answered and said, kisha Eli akajibu na kusema, go in peace, nenda kwa amani, and may the God of Israel grant you petition. Unaona? Anasema huyo Mungu wa Israeli akupe, akukubalie. Tena ametumia neno grant. Neno grant ni neno la kisheria, sio neno la kidini. Grant you petition. Bwana hakupe, akujibu petition yako. Sio unaona, sio maombi hapo. Kwa hiyo ndio maana unakuta Waswahili wengi wanaotumia Biblia za Kiswahili wengi maisha yao yako duni kwa sababu ya lugha yao ya Kiswahili iliyotafsiriwa imetafsiriwa kiduni. Kwa watu wana kazi ya kulia tu makanisani, wanalia. Yaani kama apate huruma, kumbe hii sio huruma, hii ni nchi, hakunaga huruma. Umetembea na kanuni, umefanya kazi, umelima shamba na umelima shamba. Je, wewe umetoa kodi? Ni mwaminifu kwenye kodi ya mfalme mbinguni? Umetoa malimbuko? Umeona? Je, wewe unajua kuworship? Unajua?
Lakini hata hayo malimbuko
Yes.
si lazima uyapeleke kupitia mtu kama unataka kucommunicate na mfalme.
Ndio hivyo, ndio maana baadaye nafikiri nitafafanua kwenye historia ya ufalme, nitafafanua wapi watu wanapaswa kupeleka kodi zao, wapi wanapaswa kupeleka matoleo yao kwa ajili ya mfalme. Kwa sababu ukipeleka ovyo ovyo kwenye vikundi vikundi hivi huwezi kupata baraka. Ndio maana watu wanatoa mpaka wamechoka. Unajua mpaka sasa watu wamefanya nini? Unajua watu wengi sasa wameacha kwenda makanisani kwenye nyumba za ibada. Wameacha kwenda kwenye nyumba za ibada nyingi kwa sababu wamechoka yani. Kwa sababu hawapati nini? Matokeo.
Nazo dakika 3 za kuondoka hapa.
Naomba nimalizie Commonwealth.
Na karibu sana.
Neno hii concept ya mwisho kwa leo ya kifalme ni neno Commonwealth. Wengi wametafsiri kama jumuiya ya madola, sio jumuiya ya madola. Hii neno ni Commonwealth, neno la Kiingereza maana ni wealth is common to every citizen. Commonwealth. Neno hili kwenye Biblia za Kiswahili hazipo, lipo kwenye Biblia za asili pamoja na Kiingereza. Kwenye Efeso 2:12 inasema hivi, remember, hii ni New American Standard Bible, umetumia neno zuri hili. Remember that you were at that time separate from Christ. Anasema kumbukeni mwanzo mlitengwa na nani? Na Yesu Kristo. Anasema excluded from the Commonwealth of Israel. Mlitengwa na uchumi unaitwa Commonwealth wa Israel. Unaona? Sasa unaona vitu hivi mtu akivipata unaona lazima awe tajiri. Sasa Biblia ya Kiswahili imeficha, ndio maana unaona watu wamenyong'onyeka, yani watu maskini, watu wanashindwa kutoboa maisha. Nataka niwaambie watu wakiujua ufahamu wakajua na uchumi Commonwealth. Commonwealth ni uchumi wa nchi zote za kifalme. Ndio maana hata Waingereza wale introduce Commonwealth kwa sababu ilikuwa ni nchi ya nini? Ya kifalme. Na hii Commonwealth ilianzishwa na serikali ya mbinguni. Ndio maana mtoto ambaye ametengwa na Kristo ametengwa na nini? Hii Commonwealth. Maana wealth is common to every, yani kwenye nchi za kifalme utajiri ni kitu cha kawaida kwa kila raia wa ufalme, kwa sababu anayehakikisha mnakuwa matajiri ni mfalme, sio jitihada zenu. Kwenye nchi za kidemokrasia sivyo. Nchi za kila mtu anakula kwa jasho, ndio maana rais akiingia, kiongozi akiingia anapiga zake anatoka.
Kila mtu ale kwa jasho.
Lakini kwenye nchi za kifalme wealth is common, maana yake ni Commonwealth. Huu ndio uchumi wa ufalme. Nikipata muda tena nitakuja kufafanua uchumi huu una operate vipi ili watu waendelee kupata maisha. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba unaona hapa kuna neno Commonwealth.
Okay.
Anasema hapo mwanzo mlitengwa na Kristo, mlitengwa na Commonwealth. Ambao unaona hii Commonwealth walipewa kwanza Waisraeli. Maana yake ni kwamba na sisi pia inakuja kwetu sisi wote raia wa ufalme. Yaani maana yake ni kwamba utajiri ni kitu cha nini? Cha kawaida. Wealth is common to every citizen. Kwa hiyo huu ni uchumi wa ufalme.
Okay.
Kwa hiyo hizo ni concept ambazo sio maneno ya kidini, ni concept za kiufalme.
Hii ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara 11 hii.
Ndio. Ndio, ndio.
Nilikuwa napenda uisome wewe.
Inasema mamlaka ya nchi itaweka utaratibu unaofaa kwa ajili ya kufanikisha utekelezaji wa haki ya mtu kufanya kazi, haki ya kujipatia elimu na haki ya kupata msaada wa kutoka kwa jamii wakati wa uzee, maradhi, hali ya ulemavu na katika hali nyinginezo za mtu kwa kuwa hajiwezi. Na bila kuathiri haki hizo, mamlaka ya nchi itaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi kwa jasho lake. Yes, ndio. Sasa unaona nchi za nini? Za kidemokrasia. Lakini kwenye kingdom ukienda, mfalme anakwambia mimi nitakutegemeza, nitakusaidia.
Demokrasia. Kwa hiyo ukisoma hii ibara 11 inatali kwenye maneno yako kabisa kwamba bana, serikali ya kidemokrasia itatengeneza utaratibu fulani itakaohakikisha wewe unakula kwa jasho lako.
Inazungumzia utaratibu mfano, lakini jasho lako kwa jasho lako.
Sasa nchi za kifalme
Nchi za kifalme, mfalme ndio wanajibika. Ndio maana Adamu pale alitengenezewa bustani, kila kitu. Alikosea alipopoteza ufalme tu, akatolewa nje ya ufalme, ndio akaanza kula kwa nini?
Kwa kidemokrasia.
Kwa jasho. Lakini baada ya mfalme Yesu kurudisha ufalme sasa miaka 2000 iliyopita, katurejesha ufalme, sasa hizi hatupaswi kula. Kwa nini? Kwa jasho.
Asante sana.
Lazima tuingie tena kwenye Commonwealth.
Asante sana. Kwa ufupi sana. Kwa ufupi sana.
Ndio. Ndio.
Naitwa Benjamin Mabala, namuuliza balozi, ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia.
Ndio.
Huyu aliyeumba anamtambua kama Mungu au mfalme?
Kwanza neno Mungu ndio maana nilitaka tufafanue mwisho, ningefafanua vizuri, sema sijui kama muda utatosha. Kwa sababu neno Mungu yeye anafikiria labda ni neno zuri, sio neno zuri. Watu wengi hawaelewi. Neno Mungu ni neno la Kibantu, manake ni Mulungu. Mulungu ni miungu ile iliyokuwa inaabudiwa na wazee zamani. Sasa wamishonari wa Kirumi walipokuja kuleta walipokuja kuleta Ukristo, wakatafsiri na Biblia, wakaamua kutafuta hivi ni jina gani linaloheshimika sana katika nchi za Kibantu Kiswahili. Wa milungu, wakaamua kupachika neno Mungu. Lakini huyu mzee wa mbinguni, neno Mungu ni kitu kadogo sana. Watu wengi hawaelewi, watu wa dini. Huyu anaitwa Yahweh Elohim. Ndio maana ukisoma Mwanzo 1:1 anasema Bereshit bara Elohim Hashemayim vetzaretz. Wametumia neno Elohim. Elohim ina depict kwamba ni zaidi ya ngapi? Ya mmoja, ni wenye nguvu watawala zaidi ya mmoja. Agano Jipya tukajua kumbe wa baba watawala kwa ngapi? Watatu. Lakini jina lingine linaitwa Yahweh. Yahweh maana yake walikuwepo, wapo, wataendelea kuwepo. Nafikiri nitaifafanua kimaandiko zaidi.
Wakati mwingine.
Yes. Kwa hiyo yes.
Mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru kwa maana ya kwamba nitatamani kuanza na hili.
Asante sana. Sawa.
Maana sasa hii swali la Mungu, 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 nataka tuanze na hili.
Naona linawasumbua sana watu hizi.
Mimi nikushukuru sana Dokta.
Safi kabisa.
Asante sana Balozi wa Mfalme.
Nashukuru sana. Asante sana. Naomba tu niwaambie wale watu kwamba watakaotaka kunitafuta, namba za simu ni zile zile 0762 60 alafu 94 68, ili tuweze kujadiliana kama una kitu cha ziada. Lakini pia unakwenda kwenye mitandao ya kijamii, YouTube kuna vitu nimefafanua vitu vingi vingi kidogo, unaweza kutembelea pale, muulize Dr. Godwin Gunewe au Godwin Gunewe. Lakini pia unaweza kuwasiliana nami kwa kutumia email, lakini kubwa zaidi sana ni kwenye mitandao ya kijamii pamoja na hiyo namba ya simu, alafu nitakujibu yeye.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Mpaka nikamalize nitakuwa nakijua Kigiriki vizuri.
Yeah, kabisa kabisa. Watu watulie, tutalifafanua maana umetupa nafasi.
Kwa sababu kuna nimeshaondoka na ile neno Elohim, Yahweh Elohim.
Elohim, yeah. Na nitalifafanua vizuri sasa kwa lugha ya Kiebrania ni jina gani yeye mwenyewe alijitambulisha litumike vizazi vyote.
Na angependa kuitwa hivyo.
Yes.
Ile moja nasema Baraa, Baraa.
Bara. Bara ni creating something out of nothing.
Asante sana.
Asa ni creating something out of something.
Asante sana. Kwa hiyo Bwana Makuliga, mimi na wewe lazima tuhakikishe Yahweh Elohim.
Yes. Elohim.
Asante sana. Kwa niaba ya wenzangu nilikuwa na Dr. Godwin Gunewe, balozi wa ufalme. Mimi namfahamu kama mwana theolojia mzuri sana ambaye wasiojua yeye anafundisha pia moja ya vyuo maarufu sana nchini Marekani. PhD yake hii sio ile ya kuungaunga ile. Ameandika jono na vitabu kadhaa, ni mwanasheria, lakini vile vile pia ni mtu wa mtaalamu wa saikolojia, mbobevu sana wa masuala ya jamii. Anaitwa Dr. Godwin Gunewe, balozi wa ufalme. Nitakuwa naye wakati mwingine tena kwenye hii mjadala. Leo ilikuwa ni sehemu ya tatu. Nawatakia asubuhi njema. Kwa niaba ya wenzangu Emmanuel Makuliga, msimamizi wa matangazo haya na ndiye producer wa kipindi hiki cha Amka na Tumsifu Mungu, kwa mashirikiano makubwa sana na Shuku kwa siku ya leo. Niseme asubuhi njema Jumapili, Mungu awatunze mfalme wa mbinguni. Asante sana.
Nashukuru sana.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja